Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye, akamuua.
Amina. Mungu, yaani Mungu wetu ni mzuri sana. Tazama, Mungu alipoona dhambi inakuja mbele ya Kaini, akamwambia Kaini, kumbe alikuwa anampa chaguo. Amina. Tazama dhambi inakuja mbele yako. Roho ya wivu ilimvaa Kaini, akamwonea wivu mwenzie Abeli. Dhambi ikawa inamnyemelea, lakini Mungu tazama anavyotupenda. Hata leo Mungu anakuona. Toka hapa binti, mnaenda gesi, mwanangu, dhambi inakuja mbele yako, rudi basi nyumbani. Amina. Unachopaza kichwa, hakuna mtu anayeniona. Amina. Amina. Amina, mtumishi hanioni, mama mchungaji hanioni, Lucia yupo pale, amuna, hakuna mtu anayeniona. Unashupaza shingo, Mungu anaendelea kwa jamani, hata kama unaenda kwenye dhambi, yani roho wa Bwana huwa hakai kimya. Amina. Hakai kimya, atakwambia tu, hata kuna kitu unaenda kukitenda kibaya, ataendelea kukwambia mwanangu, hapana, unavyofanya sio vizuri. Sasa chaguo ni lako, aidha umsikilize roho wa Bwana. Kwa hiyo chaguo lilikuwa ni la Kaini, aidha msikilize Mungu akapone, na aidha asikilize ile sauti ya kiopo ya shetani. Amina, akaangamie. Yaani Mungu anatupenda, sijapata ona. Yaani hata kama utajifuruka, yaani mabaya ikiwa hata sema na kuna namna jamani. Kuna namna hata kama unakuja ukoka, kuna namna.